Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili, na masaa haya tukapata muda nasi tuongee na moja ya wahudumu wa makambi. Na wapenzi watazamaji wa Mtita wa Vijana Injili wanapenda kufahamu kwa majina na sehemu iliyotokea na huduma gani ambao ulitumika katika haya makambi.
Ya, mimi naitwa Bihudi Amana Mike almaarufu kama ANKO Madevu. Ya, kwenye kambi la Mikwambe nipo kama mhudumu kwenye kambi la watoto, na kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri na watoto kwa namna kipekee sana.
Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili wangependa kufahamu wewe ulivutiwaje na hii huduma ambayo unaifanya sasa hivi?
Ya, watoto ni kama vile kundi fulani ambalo limesauliwa kwenye jamii. Tunawazaa, wanakuwa, tunaishi nao nyumbani, alafu baadaye tunashangaa mbona wako vile ambavyo wapo. Tunawashangaa mbona hawapo tulivyotamani waweze kuwa. Kwa hiyo tunakumbuka watoto tuko tumeshachelewa. Kwa nikaona kuna haja ya kuwekeza huko watoto. Kwa kweli mimi ni rafiki wa watoto na natumia muda mwingi sana na watoto. Kwa hiyo kwa namna kipekee tunaanza kugundua changamoto mapema kabla hazijawa kubwa ambazo hazitibiki.
Kuna vijana ambao wako nje ya kanisa, ungependa kuwashauri nini ili wapate kuingia ndani ya kanisa?
Kwenye makambi haya tumekuwa tukiwaambia watoto pia waje na wageni, marafiki zao ambao hawapo kanisani, na kwa kweli wamekuwa wakija na wanabarikiwa, wanabarikiwa kwa namna ya kipekee. Wako wengi, na hata kuna wengine nimeona mmoja amejitoa kubatizwa. Kwa wale ambao wako nje, hapa ni mahali sahihi pa kujifunza, si elimu ya dini tu, bali na maadili ya maisha ya kila siku pia.
Pia kuna ubatizo. Mtu ambaye yuko nje ambaye anaweza kukusikiliza kwa wakati huu, unaweza kumwambia nini ni maana ya ubatizo ili hata akipata nafasi ya kuingia ndani ya kanisa ili aweze kubatizwa? Unamwambia nini kuhusu jambo la ubatizo?
Ubatizo kulingana na Biblia ni kitendo cha kufa katika dhambi na kufufuka katika utu upya wa uzima ndani ya Yesu. Na katika makambi haya patakuwa pana ubatizo kama Yesu alivyobatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji, vivyo vivyo itafanywa kwenye makambi haya pia. Na si siku nyingine, ni kesho, siku ya Ijumaa, patakuwa pana ubatizo huo.
Unaambia watu waalike watu ili wapate kamvuto waje siku ya Jumamosi. Unaambia nini watu waje siku?
Sio hata kuambia kwamba waite watu, Yesu alishawaambia kwenye Biblia ya kwamba mkawafanye watu wote kuweza kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni wito wa kila mmoja wetu kuweza kuja na mtu. Yaani sio mimi kuwahamasisha, Yesu alishawaambia. Kwa hiyo ni wao kutekeleza kile ambacho Yesu alishawatuma pale kabla.
Jambo la mwisho la kuambia au jambo au ujumbe wa mwisho unaotaka kuambia, ujumbe wa mwisho.
Kwa wazazi na wale ambao watakuja kuwa wazazi, kwa kweli watoto hawaombagi kuzaliwa, bali sisi wenyewe tunajiongeza kuweza kuwazaa. Basi tukiwapata tuwalee kwa namna ambayo itamtukuza Mungu na wanadamu pia.
Wapenda watazamaji wa Mtita Vijana Injili, kama mlivyomsikia mwalimu amewaambia wazazi kuwa hilo ni jukumu la wazazi kuwaleta watoto ndani ya kanisa na Mungu atawabariki.